Humu nchini. Wazazi na walezi katika jamii za wafugaji haswa kaunti ya Pokot Magharibi wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuwaelekeza wanao na kuwapa malezi bora ili kuwazuia kupotoka kimaadili. Kulingana na shirika la Perur Rays of Hope, mojawapo ya njia za kuwaelekeza watoto ni kupitia michezo mbalimbali kama vile mchezo wa kandanda. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, yuko eneo la Morpus ambako washikadau hao walitumia fursa ya fainali za kipute cha Perur Cup mashinani kutetea nafasi ya vijana katika jamii.
Kwa tamaa na uchu wa kufaulu maishani, vijana hawa wamejitosa katika mchezo wa soka licha ya changamoto zinazowakumba vijana hawa katika jamii za wafugaji, ikiwemo ndoa za mapema, ukeketaji miongoni mwa wasichana au hata umaskini unaosababisha wengi wao kushindwa kuendelea na masomo. Kupitia mashirika mbalimbali, vijana hawa wamepigwa jeki kwa kushirikishwa kwenye kinyang'anyiro hiki almaarufu kama Perur Cup Mashinani, kilichoandaliwa na shujaa Bi Caroline Menach, mtetezi wa haki za watoto katika kaunti hii, akiamini kuwa kando na kufaidi zawadi za ushindi, vijana hawa watapata fursa ya kujiinua maishani kwa kuboresha vipaji vyao.
Tunapoendelea kuwasupport wasichana wetu na pia vijana wetu, especially katika kipindi hiki ambapo wako katika holidays, bado tuko na a few cases of FGM ambayo zinaendelea. Tuko na a few cases of drug abuse especially amongst men na kuoza kwa wasichana wetu mapema. So kupitia kwa tournament kama hii ya leo, ukiangalia katika uwanja huu tuna vijana wengi sana ambao wamekuja kushiriki kama mashabiki na pia vile vile kupitia kucheza boli. So tunapokuwa na tournament kama hizi katika community yetu inasaidia kupunguza hii kufanya vijana kukua idle.
Hii tournament inatakana kuonyesha ya kwamba tunaweza tumia sports ama michezo kuangazia maneno mbalimbali katika vijijini na kaunti yetu ya West Pokot. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii ni kujaribu kuangazia na kuempower vijana mashinani.
Msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, vijana wengi katika kaunti ya Pokot Magharibi huzama kwenye utumizi wa dawa za kulevya, huku wasichana wakikodolewa macho na ukeketaji na baadaye kuozwa, hali inayokatiza masomo yao. Serikali kwa upande wake inaunga mkono juhudi hizi za kuwahusisha vijana katika ujenzi wa taifa kupitia michezo mbalimbali.
Ukiona hii maneno ya Perur ni safi sana, kwa sababu wameona kwamba watoto, vijana wote, wasichana kwa wavulana, waweze kupatiwa nafasi ya kujumuika pamoja, kucheza na baadaye washukuru.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Murpus, kaunti ya Pokot Magharibi.